Wakala wa Usajili, Ufilisi na Udhamini LITA imeboresha mfumo wa utendaji katika vyeti vinavyotolewa na wakala hiyo, ambapo kwa sasa vyeti vyote vitasainiwa na mtendaji mkuu peke yake badala ya kusainiwa na utitiri wa watu kama ilivyokuwa hapo mwanzo. Mtendaji mkuu wa mamlaka hiyo Anjela Kemanzi ametoa taarifa hiyo kwa wahariri wa vyombo vya habari waliokutana mjini Morogoro.
Moja ya mapinduzi makubwa ambayo tumeyafanya katika majira haya kwa mara ya kwanza ni kuondokana na signature, mlolongo wa masignature. Ukienda ubalozini, mzungu huyo anakuuliza Ujerumani, anakuambia leo umeniletea kuna Patricia, kesho unaniletea Hamida, kesho what is all this? Tumeondokana na yote hiyo, tumekuja na signature moja tu ambayo itakuwa ni ya mtendaji mkuu. Mtendaji mkuu yoyote kwa wakati wowote ambaye ndio sitting. Sasa hivi ni mimi Angela Anatori, kwa hiyo saini yangu itaonekana kwenye vyeti vyote. As of March 17, kuanzia Machi 17, 2023 tumeswitch mfumo. Vyeti vyote vinaanza kutoka na signature ya mtendaji mkuu.
Mtendaji huyo ameeleza sababu ya kukutana na wahariri hao.
Kuna vitu tu nilitaka ni stress, kwa nini tumeomba kuja hapa leo. Katika uchache unasema tunaondoka na nini kwenye semina hii? Yaani hivyo ndio vitu ambavyo tunaomba mtusaidie mkielewa kuelimisha jamii. Hivi vyeti feki hapana, ni ile signature. Vivyo hivyo wenye leseni ya ndoa, vivyo hivyo wenye vyeti vya masuala ya udhamini. Tusaidie, tunakwenda kwa wananchi. Mahojiano, kelele zitakuwa ni nyingi, vyeti feki na nini, hapana. Kisa nini? Signature ya mtu mmoja Tanzania bara nzima, ndiyo kwa sababu ya maboresho.
Kutoka Morogoro, mimi ni Plaxeda Mtani, Daily News Digital.